Shoga yangu nimemisi kula utambi maini.
Ah, J kama J. Bodaboda yetu hii hapa ndugu yangu.
Yay!
Unatafuta matatizo.
Wewe rafiki yangu vipi? Nini kimekukuta?
Nishakwambia sikutaki. Unataka kuua. Hebu tuondoke. Tuondoke. Tuondoke mzee.
Je, lakini jua mimi nakupenda
Tuondoke mzee.
Subiri kwanza basi.
mwenzio.
Unaenda wapi? Basi kwa tunaelekea mtu tunaenda bodaboda.
Tuondoke, achana naye huyo.
Mwanamke mwanangu anatafuta matatizo. Nishakwambia simtaki. Unajua mwanamke ana wanaume wengi mwanangu.
Kabla kwanza safari, labda nikwambie maneno machache hivi.
Maisha hiyo.
Unajua wewe ni mwanangu, tena ni zaidi ya ndugu yangu. Wewe kitu unachokifanya sio kizuri sana. Hivi fikiria, ni wanawake wachache sana wakileo ambao wanaweza kumfuata mwanamume na kumueleza hisia zake juu yako. Bro, hadi mwanamke anaamua kukufuata hivi reality macho face to face, hujua anakupenda na anakuhitaji kweli. Kitendo ulichokifanyia hapa sio cha kiungwana na sio cha kibinadamu.
Bro, huyu mwanamke nilimpenda sana. Nilimpenda sana, nilimpa kila kitu, hata muda wangu nilimpa, lakini hakuthamini.
Kwani ni kitu gani?
Kuna siku nilishamfumania ndani kwangu, lakini nilisamehe.
Kwani ni changamoto, lakini Mungu mwenyewe anasamehe 7 mara 70. Why wewe binadamu, who are you?
Okay, sawa, tuondoke.
Usisamehe.
Sawa, sawa, sawa. Nimekuelewa.
Mimi sijapendezwa na hii issue iliyotokea hapa.
Fine, fine.
The way ni mwanangu afu ni zaidi ya ndugu yangu. Sijapendezwa kabisa na issue ya hapa. Umeelewa? Hem, jaribu kujifikiria. Ulichokifanya hapa ni sahihi, ni cha kiungwana? Eh? Je, kuwa makini. Mwanamke anakupenda leo, unamnyanyasa. Iko siku na utakuja kumpenda mwanamke na utakuja kunyanyaswa kama jinsi ulivyokuwa unamnyanyasa huyo. Umenielewa? Wewe ndugu yangu, rafiki yangu jue. Mimi nakwambia hivyo kwa upendo, nakupenda ndio maana nakwambia hivi. Lakini kwa mtu mwingine angeachana na wewe. Shauri yako, endelea na mambo yako ajabu.